United Front CUF, chama cha wananchi, kimepokea kwa furaha uamuzi wa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Masjala Kuu ya Dar es Salaam, chini ya Mheshimiwa Jaji Benhajj Masoud uliotolewa leo kuhusiana na shauri namba 13/2017 iliyofunguliwa na mbunge wetu Mheshimiwa Ali Saleh dhidi ya wakala wa usajili, ufilisi na udhamini, yani Registration, Insolvency and Trusteeship Agency RITA, na wadaiwa wengine 17, ambapo kimsingi imetoa tamko la kisheria declaratory decree kwamba RITA haikufuata taratibu katika kusajili wale waliodaiwa kuwa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini wa CUF waliosajiliwa na RITA tarehe 12 Juni 2017 ambao waliwasilishwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na Magdalena Sakaya na kudhaminiwa na msajili wa vyama vya siasa. Uamuzi wa Mahakama Kuu chini ya Mheshimiwa Jaji Benhajj Masoud kueleza kwamba RITA haikuzingatia matakwa ya kifungu cha 17 cha sheria ya muunganisho wa wadhamini, yaani Trustees Incorporation Act Cap 318 RE 2002, umekata mzizi wa fitna kuhusiana na madai yetu tuliokuwa tukiyasema tokea awali kwamba RITA haikuwa sahihi kusajili watu waliopitishwa na kikundi kilichojiita Baraza Kuu la Uongozi la Taifa bila ya kujiridhisha iwapo kweli kikundi hicho kilikuwa ni Baraza Kuu halali la Uongozi la Taifa la CUF. Mahakama Kuu imetamka wazi kwa mbali ya kwamba ni masharti ya kifungu cha 17 cha sheria ya muunganisho wa wadhamini, yaani Trustees Incorporation Act Cap 318 RE 2002, kwamba RITA inapaswa isimamie, yaani kumonita kikao kinachopitisha wadhamini wa taasisi yoyote, lakini kwa mazingira ya CUF ambapo kuna kambi mbili zinazokinzana, walipaswa kujiridhisha zaidi kuhusu uhalali wa chombo kilichopitisha wadhamini. Kwa ufupi, Mahakama Kuu imetamka kuifuta rasmi bodi feki ya Lipumba na kikundi chake na kuitanabahisha RITA kwamba ifanye kazi zake kwa kuzingatia sheria. CUF tumezingatia pia maelezo aliyotoa Jaji Benhajj Masoud kwamba pamoja na kutotakiwa kujielekeza kuhusu hadhi, yani status, ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya CUF, lakini kupitia ushahidi uliotolewa alielewa kwamba muda wa wajumbe wa bodi ya wadhamini waliokuwepo kabla tarehe 12 Juni 2017 ulikuwa haujamalizika na kwamba unamalizika mwaka huu wa 2019. Kufuatia uamuzi huu wa leo wa Mahakama Kuu, CUF tunamuomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum wa fedha za ruzuku ambazo ni fedha za walipa kodi wa Tanzania zilizotolewa na msajili wa vyama vya siasa Judge Francis Mutungi kwa Lipumba na genge lake kupitia bodi ya feki ya udhamini katika kipindi chote ambacho msajili huyo na RITA waliipa uhalali bodi hiyo wakitambua kwamba haikuwa halali. Kwa hatua sasa itoshe kusema haya kuhusiana na uamuzi huo. Maelezo zaidi yatatolewa katika siku zifuatazo. Nikiwa katibu mkuu wa CUF, napenda kumpongeza kwa namna ya pekee Mheshimiwa Ali Saleh, mbunge wa Malindi wa CUF, kwa kuchukua hatua ya kufungua shauri hili ambalo Limeondosha utata uliokuwepo kuhusu bodi ya udhamini ya chama chetu. Mheshimiwa Ali Saleh amekifanyia chama kazi kubwa sana na ya kuheshimika na kuthaminika. Tunamwambia asante sana. Pia tunashukuru kwa dhati timu ya mawakili wetu waliosimamia shauri hili ambao ni Mheshimiwa Mpare Kaba Mpoki, Mheshimiwa Fatma Amani Karume, Mheshimiwa Juma Nassor Dovutwa, Mheshimiwa Daim Halfan na Mheshimiwa Loveness Dennis kwa uweledi, umahiri na umakini mkubwa walioonyesha hadi kufikia mafanikio haya. Shukrani nyingi zimwendee kaimu naibu katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Joran Bashange kwa kujitolea kwa nguvu zake zote kusimamia bila ya kuchoka shauri hili na mashauri mengine yaliyofunguliwa na chama. Tunawashukuru pia mashahidi wote waliosimama upande wa chama kutoa ushahidi katika shauri hili. Kwa wote hao tunawaambia asanteni sana. Napenda pia kuwapongeza sana wanachama wa CUF kwa uamuzi huu muhimu wa leo. Kwa niaba ya viongozi wenzangu nawataka waendelee kwa watulivu wakisubiri uamuzi wa shauri namba 23/2016 ambao inshallah utatolewa siku ya Ijumaa ya tarehe 22 Februari mwaka 2019. Nilisema toke awali kwamba tutaheshimu uamuzi wowote utakaotolewa na mahakama na kwamba tumejiandaa kwa maamuzi yoyote. Bado tunasimamia msimamo wetu huo. Haki sawa kwa wote. Asanteni sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.